Karibu mpenzi mtazamaji wa P-HAKI TV. Kipindi hewani ni uchambuzi wa tungo za Injili. Langu jina naitwa Peter Isaac Michael, na leo hii tumekuja kumtembelea Baba Padri, lakini pia ni mwalimu na mtunzi wa nyimbo takatifu katika parokia Mtakatifu Paulo Shaibush, jimbo la Shinyanga. Tumekuja kuzungumza naye mawili matatu ili tuweze kujua historia yake kwa ufupi katika utumishi wake wa kanisa, lakini pia kama tunavyoweza kujua padri, lakini vile vile ni mwalimu na mtunzi wa nyimbo. Kuna kitu kimetusukumia mpaka sisi leo kuja hapa. Tutaenda kupiga naye story na tutaweza kumsikia ni kitu gani ambacho kimemsukumia mpaka yeye kuwa padri, lakini pia ni mwalimu na mtunzi wa nyimbo takatifu. Tutazungumza naye na utaweza kujua ni kitu gani ambacho amekibeba au Mungu ameweka kitu gani ndani yake. Twende kuwa nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Hii ni P-HAKI TV. Ndugu mtazamaji wa P-HAKI TV, langu jina naitwa Peter Isaac Michael. Kipindi hewani ni uchambuzi wa tungo za Injili muziki mtakatifu. Tupo katika kanisa la Mtakatifu Paulo Mtume, jimbo la Shinyanga, shule ya sekondari Shinyanga, Shinyanga Secondary School, Shaibush. Tumekuja hapa, tupo na mwenyeji wetu, ni mwalimu lakini pia ni mtunzi, lakini pia ni padre. Tutaenda kuzungumza naye mawili matatu na tutaweza kujua ni lengo gani ambalo limetuleta hapa, na tutaweza kujua vitu vingi kupitia yeye, ambapo P-HAKI Television inaweza kukuletea moja kwa moja. Tumsikilize mwalimu. Tumsifu Yesu Kristo mwalimu.
Milele amina.
Habari ya uzima.
Ni njema kabisa.
Asante sana. Mwalimu, tunaomba kufahamu historia yako fupi katika utunzi wako wa muziki mtakatifu.
Katika roho na kweli tu, katika roho na kweli.
Katika roho na kweli. Tumwimbie Bwana.
Ndio hiyo, ijue hiyo.
Sawa, napenda kusikia kutoka kwako, safari ya muziki ilianzia wapi?
Safari ya muziki mimi imeanza tangu nikiwa mdogo. Nimependa kuimba, nimependa kujifunza muziki, na kwa kweli kwa bahati mbaya sikuwa na mwalimu pale mwanzoni, lakini kule kusoma muziki nilianza tu kwa kubuni tu na muziki wa Gregoriani, alafu baadaye staff notation. Na kadri nilivyozidi kusonga mbele, basi nilizidi kukutana na wanamuziki wenye ujuzi wa hali ya juu zaidi, na kwa sababu mimi nilikuwa napenda pia kujifunza, basi nikawa nafanya urafiki nao, ndio wakazidi kuni influence zaidi na kunitia moyo. Mojawapo hasa nilipoenda seminari Nyegezi, mtu mmoja ambaye kweli mimi alinivuta sana ni sasa hivi ni mzee Peter Maganga.
Ni kitu gani kilikuvutia labda kutoka kwake?
Ni ufundi wake, lakini vile vile na urafiki unajua, na mimi mwenyewe kupenda na ufundi wake wa kusoma muziki hasa wa kupiga kinanda, na hicho ndio kilinifanya na mimi kwamba lazima na mimi nijifunze kupiga kinanda. Kwa hiyo nimefanya hivyo pamoja na kwamba tumekaa naye muda mfupi tu, yeye akiwa form 4, mimi form 1, gap kubwa sana, lakini kwa sababu ya interest za kufanana, basi tuliweza kuwa karibu walau kwa muda aliokuwa bado pale. Lakini baadaye akahama akaenda Kipalapala, lakini tulizidi kuwasiliana kwa njia ya barua. Lakini yeye ushauri wake daima ilikuwa kwamba kama unataka kujifunza muziki, ujifunze nadharia, ujifunze nadharia ya muziki. Hapo ndipo unaweza kwenda kwa mteremko mzuri zaidi. Na baada ya Nyegezi nimeenda Ntungamo, nimekuta wanamuziki wa juu zaidi, na wenyewe nikapata moyo zaidi. Huko Nyegezi nilianza pia hata kujifunza kinanda kwa kuvutiwa na huyo bwana, huyo mzee Peter Maganga. Kwenda Kipalapala, Ntungamo, nikakuta wapiga vinanda mafundi zaidi, akiwemo marehemu Conrad Bugeke, Padri Conrad Bugeke, alikuwa ni fundi na wengine wengi. Lakini baadaye baada ya kwenda Kipalapala ndio nikajikuta kwamba kumbe sijui chochote. Ikabidi kabisa kuanza upya kabisa, kufuta ile dhana ya kwamba ninajua, yale niliyokuwa nafikiri najua, kuyafuta kabisa na kuanza upya, kwa sababu bahati nzuri kule kulikuwa na vipindi kabisa vya muziki nadharia, ambayo ilikuwa vipindi hivyo vilikuwa vinaendeshwa kwa njia ya chama, wanachama wa chama cha kujifunza muziki, kikiwa ndani ya elimu ya watu wazima. Huko ndio tukaanza kujifunza tangu grade 1 mpaka grade 8.
Na kufanya mitihani kabisa. Na baada ya grade 5 ndio tuliruhusiwa kuanza kujifunza kwa vitendo, yani kujifunza kucheza vyombo hasa kinanda. Bahati nzuri alikuwepo Profesa Padri Gerard Taylor, Mwingereza. Basi yeye alikuwa na yeye ndiye anajifunza mziki katika uzee wake akiwa na miaka 75. Wakati ukiwa unapumua hakuna kwamba utakuwa umechelewa kufanya kitu, mradi tu wewe udhamirie. Kwa hiyo alikuwa anajifunza, lakini pia na sisi anatufundisha na alitusaidia sana, kwa sababu alitusajili kwenye taasisi ya muziki ya taifa, ile Music Conservatoire ya Dar es Salaam. Kwa hiyo tukawa tuna wakati wa likizo fupi ya midterm, basi tunaenda naye huko, tunaenda kujifunza kwa attend tuitions, halafu wakati wa likizo ndefu na penyewe tunaenda kule tunaendeleza hizo tuitions, halafu na kufanya na mitihani. Kwa hiyo grade 1 mpaka grade 8 tumefanya huko. Ingawa mimi nimemaliza ile practical nikiwa tayari nimeshakuwa padre, nikiwa hapa parokia ya Mipa. Sasa nilikuwa nagawa tu muda wangu. Asubuhi naamka ninafanya mazoezi ya viungo nini, mchaka mchaka, jogging, halafu ninafanya nasali misa, halafu nafanya na bustani, halafu naenda vigangoni.
Ni kujigawa tu ulikuwa unafanya.
Nagawa kabisa. Halafu jioni ninapomaliza chakula naanza mazoezi ya muziki ya kwenye kinanda, piano, kwa ajili ya mitihani. Na ndivyo nilivyofanya mpaka mwisho nikamaliza. Ni kugawa tu muda. Palipo na nia, pana hivyo hivyo.
Pana njia kabisa.
It's never too late.
Kabisa.
Tuliambiwa hivyo, it's never too late.
Na mwalimu wako Mjerumani, mzungu, Mwingereza.
Wewe Mwingereza. It's never too late.
Hamna kukata tamaa.
Usikate tamaa.
Usikate tamaa kabisa. Sawa. Ningependa kusikia kutoka kwako labda ni nyimbo gani ambazo wewe unazikumbuka na tayari ulishaziandika tangu kipindi hicho
Nikiwa Kipalapala niliandika nyimbo kadhaa, lakini zile ambazo nazikumbuka sana, kuna wimbo wa Komunio, twendeni kwa karamu ya Bwana tumeitwa. Twendeni kwa karamu ya Bwana tumeitwa, twendeni twende kumpokea, ni mwaliko wa Bwana tukale mkate wa uzima. Haramu kula mwili wa Bwana bila stahili, twendeni twende kumpokea, ni mwili mtakatifu tukale mkate wa uzima. Ni mashairi mengi, lakini tafakari ni juu ya umuhimu wa kupokea Ekaristi. Unapofika wakati wa komunio tunaalikwa, tusiende tu kwa kukurupuka. Ni mwili mtakatifu, ni Mungu mwenyewe aliye mtakatifu. Sasa unapoenda kukomunika lazima ujitayarishe vizuri, ujitakase, uhakikishe kwamba uko safi katika roho yako. Mtume Paulo ndivyo anavyosema, anayekula mwili wa Bwana bila kustahili, huyo anakula hukumu yake mwenyewe. Na ndio nilikuwa natoa ujumbe huo kupitia wimbo huo.
kupitia nyimbo hiyo. Asante sana. Ningependa kusikia kutoka kwako na kwa niaba ya anayetutazama, ni watu wangapi?
Wimbo labda unataka wimbo mwingine? Labda sawa tu, sawa tu.
Tuendelee.
Sawa.
Ningependa kusikia kutoka kwako na kwa niaba ya anayetutazama kwamba kupitia karama yako hii ya utunzi wa nyimbo, ni watu gani, kuna watu tayari wameshajifunza kupitia wewe na mpaka sasa hivi ni walimu na watunzi?
Ndio, maana katika hasa baada ya kuwa padri, nimefanya kazi kwenye parokia. Parokia ya kwanza ilikuwa ni Mariri, nilianzisha kwaya, nikawa nafundisha mimi mwenyewe, lakini baadaye nikaona kwamba nikitoka kwaya itakufa. Basi nikaanza kufundisha watu kusoma muziki na kuimba muziki. Ndio maana nilipotoka basi kwaya iliendelea. Nikaja parokia ya Mipa na yenyewe hivyo hivyo, hapakuwa na kwaya, ilibidi nianzishe kwaya na mimi mwenyewe ndio nilikuwa ni mwalimu nafundisha. Lakini kwa mawazo hayo hayo kwamba nikitoka kwaya itakufa, basi nikawa nafundisha walimu hapo hapo, naandaa walimu. Baadaye kazi ilikuwa rahisi, tukawa tunagawana tu sauti, wewe fundisha sauti moja, mwingine sauti, mwingine, alafu na mimi tunagawana sauti, tunajifunza pale pale, tunajifunza wimbo. Lakini baadaye nikawa nawaachia tu sasa, mimi na supervise. Na mpaka sasa kwaya hizo zinaendelea na wenyewe bado wanaendelea kufundisha kwaya. Kwa hiyo nimeenda hivyo hivyo, nimeenda Chamgasa, nimeenda Malampaka, nimeenda Chamgasa. Kwa hiyo Kila mahali nilipoenda kwa kweli nimeandaa walimu wa nyimbo, walimu wa muziki wa nyimbo za liturujia, ili kwaya ziendelee, na ndio maana kwaya zinaendelea tu kila mahali nilikopita.
Ni jambo la kujivunia kwa kweli, au sio?
Sijui kama ni ya kujivunia, lakini ni kumtukuza Mungu.
Sifa kwa Mungu.
Ndio.
Amina sana. Kwa kumalizia, labda una ushauri gani kwa watunzi wa nyimbo na wanakwaya?
Kwa utunzi wa nyimbo kwanza ni utume, ni karama hiyo. Ni karama, ni zawadi ya Mwenyezi Mungu. Kwanza wanapaswa kuiona hiyo na hivyo, lakini na kuitambua kama ni karama basi ni kwa faida ya kanisa, kwa ajili yao wenyewe. Na hivyo kama ni inahusu kutangaza Injili, kutoa sifa kwa Mungu, basi lazima wajue neno la Mungu, wayasome maandiko matakatifu, watafakari maandiko matakatifu, wayasali maandiko matakatifu, lakini vile vile nyimbo zao zitokane na maandiko matakatifu kama katiba ya UKWAKATA inavyoelekeza. Lakini vile vile wajifunze mziki, sio kukurupuka tu mradi mtu anajua kusoma na kuandika nota alafu anajigamba kwamba ni mwanamuziki na anajua kutunga. Hapana. Muziki ni elimu kabisa kama elimu zingine, ni sayansi. Na mtu anaenda shule anasoma mpaka anafikia mpaka PhD, hata kuwa profesa. Kwa hiyo waliona hilo kwamba kumbe unapotaka kuwa mtunzi basi ni lazima ujifunze hiyo sayansi, hiyo fani hiyo. Na kwa waimbaji wajue kwamba ni utume, ni utume wa kanisa, sio tu kujifurahisha, hapana. Wajue kwamba wanatangaza Injili, wanahubiri Injili kwa njia ya nyimbo. Na ndio maana nyimbo inasisitizwa kwamba nyimbo zitokane na maandiko matakatifu. Kwa hiyo tunatangaza neno la Mungu ambalo msingi wake ni maandiko matakatifu. Ndio hilo ni ambalo ningependa kusisitiza. Sio kutunga tu manyimbo tu maneno, unajaza jaza maneno tu hivi hivi. Lengo ni kutangaza Injili. Soma Injili na uitangaze hiyo. Lakini vile vile maisha, usiseme maneno mazuri tu, umeandika wimbo mzuri na sauti nzuri, lakini maisha yako sasa hayaendani na ujumbe ambao unaotoa. Maisha yenyewe yawe tayari, kila wanachokiimba na wewe unachokiimba wakiona katika maisha yako wewe mwanakwaya. Lakini vile vile mimi ni kwa upande wa muziki mimi ni natunga, lakini pia ndio mwenyekiti wa kamati ya muziki taifa, kamati ya muziki mtakatifu taifa, ambapo tunashughulikia uchapishaji au uandaaji, ukusanyaji wa nyimbo ambazo tunaziweka kwenye magombo. Kwa mfano ile gombo la kwanza la nyimbo za liturujia, gombo la kwanza, halafu nyimbo za liturujia gombo la pili, halafu na sasa hivi ndio mwaka huu tumetoa nyimbo za liturujia gombo la tatu ambalo linahusiana na nyimbo za Ekaristi, nyimbo mbalimbali. Nadhani hilo gombo, nadhani waimbaji au kwaya wanapaswa kununua vitabu hivyo. Tunavyo vingi sana kwenye ofisi ya liturujia Baraza la Maaskofu, na vinahitajika. Na kwa kweli mimi ningeshauri kwamba kwaya zote watumie yale magombo badala ya kuwa na kusanya kusanya manyimbo kutoka ambao kuna nyimbo rasmi kabisa ambazo zimeandaliwa na Baraza la Maaskofu. Na sasa kuna vitabu vya gombo la tatu ambao viko vingi tu pale nani pale TC, lakini waimbaji bado wanakusanya kusanya nyimbo ambapo tumetumia muda mwingi sana, gharama kubwa sana katika kuandaa vitabu hivi. Basi mimi wito wangu ni kwamba kwaya zote katika nchi nzima basi wahakikishe kwamba katika majimbo yetu tunavyo vitabu hivyo ambavyo ndio vitabu rasmi vya nyimbo za liturujia. Ndio wito wangu huo.
Ulikuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki, na asante kwa kunisikiliza na kunitazama pia. Langu jina naitwa Peter Isaac Michael, lakini usisite kutufollow katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii. Tunajulikana kama P-HAKI TV YouTube. Pale utaenda kubonyeza alama ya kengele, utakuwa tayari umesubscribe channel yetu na utakuwa kwanza kwenye kupata habari zetu zenye kuelimisha pamoja na kuburudisha.
Langu jina naitwa Peter Isaac Michael. Asante.